Sauti, usipopenda kutii, usipopenda kuzingatia amri na maelekezo Mungu anayoyatoa, anasema hakika utafanyaje?
Mtaangamia.
Utaangamia. Twende kwenye Kumbukumbu la Taurati sura ile ya 12. Nisikilize, nakupa kama utangulizi wa somo ambalo ninakwenda kuzungumza na wewe leo. Kuna mambo ambayo nimekuja kugundua. Kanisa tusipokuwa macho, kanisa tusipokuwa waangalifu, iko hatari inakuja mbele yetu pasipo sisi kujua. Iko hatari ambayo itatukabili hapo mbele pasipo sisi kujua, kwa sababu tu tunapofanya mchezo na mambo ambayo Mungu ameelekeza, mambo ambayo Mungu ameagiza, sisi tukachukulia poa, sisi tukachukulia rahisi rahisi, sisi tukachukulia kwamba ya kawaida kawaida, iko hatari, yako mambo mabaya. Na hivi ninavyozungumza tayari tuko katika hatari. Tunahitaji kuweza kujitathmini, tunahitaji kuweza kurudi kwenye mstari yale Mungu aliyoyaweka mbele yetu, aliyotuelekeza. Anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuisikiza sauti yake na kutii maagizo yake anayokuagiza hivi leo. Na pale nyuma akasema hayo maagizo wala hayako mbali, kwamba unahitaji usafiri kuyafuata, wala hayako mbinguni, kwamba unahitaji kutuma mtu akufuatie huko, wala hayako ng'ambo ya pili, bali yako ndani ya moyo wako, kwa kuwa kila siku Mungu amekuwa akisema na kila mmoja wetu. Mungu amekuwa akielekeza, Mungu amekuwa akitoa maelekezo, Mungu amekuwa akizungumza. Lakini kama hatutataka kusikia, kama hatutataka kuelewa, Biblia inasema upo uangamivu, tutaangamia. Yako mauti, na mimi sitaki nione hayo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule Goba nikaambia, ninatazama nyakati ambazo ninaziishi wakati huu, ninawaangalia wanawake ambao ni wa kanisa na namna ambavyo nililelewa na kujifunza kama mwanamke kanisani, nini yanipasayo. Nikitazama wanawake wa nyakati hizi napata tabu moyoni, napata shida. Wanawake na mabinti imekuwa ni changamoto. Na mtu wa Mungu jana alikuwa anatupa maandiko akatuambia kwa nini Mungu alituma wanawake wakati ule anataka kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Kwa nini alimwagiza Musa awaambie wanawake wakatake vyombo vya dhahabu, vya fedha kwa Wamisri? Kwa nini? Kwa nini hakuambia wanaume? Hayo sasa, mwanamke anayependa kujua kwa nini waliagizwa wanawake na sio wanaume, nitafute kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajikuta moyo wangu wakati mwingi ninapoendelea na kupita katika kufanya semina na kuzungumza na wamama na makanisa, tunapopata ripoti, tunapokaa vikao katika kuandaa makongamano, kuandaa workshops mbalimbali za kina mama, tunakuja kuona shida inazidi kuwa nini kubwa. Tatizo wanawake hawajaweza kuelewa nafasi yao, hawajaweza kujitambua wao ni kina nani, hawajaweza kujua kwamba wao ni chachu kubwa sana ndani ya kanisa. Kama watazielewa nafasi zao, kanisa kwenda mbele, kanisa kuona matokeo na mambo mengine ya Mungu kutendeka, ni rahisi sana kama tutakuwa na wanawake ambao Mungu alisema waiteni wanawake wenye kuomboleza, wenye ustadi, watakaojitambua na kukaa kwenye nafasi wakafanya hivyo, itakuwa ni rahisi sana kwa kanisa kusonga mbele. Mabinti zetu wangepona. Najua wanawake hapa hamwezi kunipigia makofi kwa sababu sio type zenu, sio aina zenu za maisha. Hamwezi kupiga makofi, lakini the truth I'm giving you, nawaeleza hali ya kukaa kama vile wewe upo ndani ya kanisa unalisababisha kanisa haliendi mbele pale ambapo Mungu alikuwa amepakusudia. Haliendi. Na usifikiri Mungu atafurahia maisha yako. Usifikiri utaona baraka ya Mungu. Si rahisi. Mungu ametuita kila mmoja kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tupo kana kwamba tunasubiri kesho, bado tupo. Lazima tufanye wajibu, lazima tulitende kusudi la Mungu, lazima tufanye yale Bwana aliyotuitia. Kanisani tunao wanawake vijana, tunao mabinti.
Tutakapoweza kufanikiwa hilo, nataka niambie kanisa utaliona liko kwenye mfumo wa tofauti. Kwa sababu gani? Wakati tunaokoka sisi, wakati naanza kujifunza huduma, tuliweza kusimama katika maombi. Usione leo Askofu Mkuu Maboya anazidi na kanisa la Calvary linazidi kusambaa duniani kote. Usione kwamba alitokea kama miujiza, usione kwamba ni upako tu unashuka. Kuna wanawake walijitoa, tulikuwa tunajifungia, tulikuwa tunakata siku tatu, tunaombea tu watumishi wa Mungu, tunaomba kwa habari ya usemi, tunaomba kwa habari ya neno, tunaomba kwa habari ya watu waweze kuokolewa, tunaomba kwa habari ya watu waweze kuponywa magonjwa yao, tunaomba kwa habari ya matendo ya miujiza ya Mungu ambayo aliyaeleza kwamba yaweze kutendeka. Inawezekana hunielewi, na kwa sababu hautaki kuwa wa hivyo, kaa hivyo hivyo na usipige makofi. Lakini mchana wa leo nataka nikueleze kwamba lazima mtu wa Mungu tambua nafasi Mungu aliyokuweka ndani ya kanisa, yashike maagizo ambayo Bwana ameyatoa. Utakapoyashika, Biblia inasema utakuwa hai wewe pamoja na uzao wako na kila kitu chako. Upo uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe jambo moja siku ya leo ili tupate kushughulika na mambo kadha wa kadha. Namna ya kuzibomoa madhabahu katika maisha yetu, madhabahu za uovu. Nisomee Kumbukumbu la Taurati sura ya 12 anzia mstari wa kwanza hadi wa 3, wa 7.
Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Yesu asifiwe. Hapa kuna maelekezo na neno hili ninajua wengi tunalifahamu, wengi tumelisoma. Kwa habari ya madhabahu tunafahamu, lakini nataka nikwambie hakuna shughuli ngumu kama ya kushughulika na madhabahu za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jambo jepesi wala sio jambo rahisi. Haleluya. Kwa nini nasema hivyo? Na Mungu alijua toka kitabu cha Kutoka, ukisoma maagizo aliyokuwa anampa Musa, akamwelekeza kwamba utakapofanikiwa kuwatoa Israeli katika utumwa, hakikisha nchi yoyote mtakayoingia, angalieni kama kuna madhabahu za aina yote lazima zifanye nini? Zivunjwe. Kama kuna miungu ya kigeni lazima ishughulikiwe. Kwa nini? Mungu huwa hachanganyiki. Mungu huwezi kumchanganya na vitu vingine vingine. Yeye atabaki kuwa ni Mungu, na madhabahu ya Mungu huwa haichanganywi, wapendwa. Madhabahu ya Mungu, yeye ni Mungu wa milele, ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye anajitosheleza, ni Mungu ambaye hahitaji usaidizi, ni Mungu ambaye anatenda mambo ya kutisha, ya ajabu, ambapo hakuna mwanadamu anaweza kufanya mambo anayoyafanya Mungu. Ndio maana akawaagiza Israeli, akamwambia Musa, mtakapoingia katika nchi nitakayokupa, hakikisheni cha kwanza mnabomoa madhabahu zote walizokuwa wanazitumikia katika miungu yao. Kwa nini? Anajua kama hazitabomolewa zina hatari ya kuwarudisha na kuwaketisha chini, mkaacha kuyafuata maagizo ya mimi Mungu wa mbinguni. Madhabahu, somo la madhabahu tumejifunza mara nyingi, lakini usiku wakati ninatafakari, wakati ninamsihi Mungu, maana nilikuwa na jumbe kama tatu ambazo Bwana alinipa, lakini nikakuta Roho wa Mungu akanielekeza, na kuna mambo ya ajabu ambayo Mungu alinionyesha, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana sana. Kama hatutakaa vizuri, iko hatari, iko hatari. Watoto wa Mungu, Mungu atusaidie. Mungu aifinyange mioyo yetu tuweze kumwelekea, tuweze kumfuata kwa dhati. Narudia tena, Mungu hachanganywi, hachanganywi watu wa Mungu. Ukimchanganya Mungu utaumia. Ndio maana kwenye ile kitabu cha Ufunuo anasema ama uwe nani, uwe moto au baridi. Vuguvugu manake ni mtu ambaye yani kwa Mungu upo kidogo na kwa adui ama duniani upo kidogo, kwa hiyo upo hapa katikati. Mungu anasema anakutapika. Ulishawahi kufikiria matapishi? Ulishawahi kuyafikiria?
Unajua, unapofanya vitu wakati wote jaribu kutafakari. Wewe roho gani huyo? Kunena anavyonena mchungaji ndio watu wote wananena hivi. Lugha hiyo moja. Mlisoma wapi? Halo? Katafuteni roho wa Mungu. Na ni rahisi tu, ni wewe kujitenga na mambo mengine, anapatikana. Ni wewe kuabudu, ni wewe kusoma neno, ni wewe kukaa katika uwepo wa Mungu. Utashangaa unapokea lugha yako na kujizoesha. Kujizoesha kukaa katika uwepo wa Mungu. Tuache kuchanganya changanya madawa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anasisitiza ubomoe madhabahu katika nchi atakayokupa, mahali utakapokuwa? Kwa nini? Madhabahu siku zote zina mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema madhabahu, wengine wakitazama panaona ni madhabahu. Ni kweli, hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai kwa kanisa la Yeriko. Ni kweli. Lakini madhabahu kimsingi tu na ujumla wake ni mahali pa mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana hata ukienda kwa mganga wa kienyeji lazima eneo yake ambayo anafanyia uganga wake. Hafanyi kila sehemu. Mmenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ni kama mnara unaoweza kutupa sisi mawasiliano ama muunganiko ama wazungu wanaita network katika mambo ya kiroho. Madhabahu. Lakini madhabahu pia zina uwezo wa kuathiri hatima zetu ama kwa uzuri ama kwa ubaya. Madhabahu. Madhabahu za uovu zinaweza kufanya uteseke, mtu wa Mungu, kwenye maisha yako. Na pia zinaweza zikasababisha mkono wa adui uweze kuwa na nguvu dhidi yako. Wakati Mungu alituambia hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu. Mungu aliahidi. Lakini ukiwa hujashughulika na madhabahu sawa sawa, ukiwa una maisha ya kubipu katika ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, hakuna mahali, hakuna mtu ambaye wewe utamshinda, bali watakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bila kuzivunja madhabahu za uovu zitatuathiri sana kwenye maisha yetu. Madhabahu huwa zinaambatana na viapo na matamko mbalimbali mabaya. Madhabahu zinaambatana na viapo na matamko mbalimbali ya mabaya. Yeremia sura ya 35 mstari wa 5 hadi wa 10. Naweza tukaona Yeremia, nafundisha fundisha kidogo, baadaye tutaendelea na maombi. Yeremia 35. Wasinywe divai, unaelewa maana yake? Hawa watu, hizi familia, wasiwe na sherehe, wasiwe na raha, wasiwe na matukio ya shangwe. Kuna familia ambazo toka mmeanza kukua hakujawahi kuwa na harusi, hakujawahi kuwa na kitchen party, hakujawahi kuwa na nini, hata graduation, hakuna kunywa divai. Ni viapo vya uovu vinatenda kazi. Usipolielewa hilo utafikiri ni maisha ya nini? Utahisi ni maisha ya nini, watu wa Mungu? Ya kawaida, lakini si ya kawaida. Vipo viapo. Warekabi waliapizwa wasiwe na party, wasiwe na sherehe. Na nataka nitangaze, kama upo mahala hapa unatazama familia yako ipo katika huo mfumo, nataka utambue ya kwamba vipo viapo vya uharibifu na viliapo kwenye madhabahu za giza. Inawezekana haunielewi, lakini si hivyo tu. Madhabahu ambazo zinaambatana na viapo na matamko katika Matendo ya Mitume 23 wa 12, mstari wa 12 hadi ule wa 13. Nisomee pale Matendo ya Mitume. Lakini Paulo alikuwa anahubiri habari njema za ufalme, akiwafungua watu katika vifungo mbalimbali. Lakini kuna Wayahudi ambao hawakupendezwa na kile kitendo cha Paulo kuwahubiria watu habari njema za uzima. Wakafunga kwa kiapo, wakajifunga, wakapatana. Hapo walikuwa wanajenga madhabahu za uovu, wameweka mapatano yao kwamba hawatakula, hawatakunywa mpaka wafanye nini? Wamuue Paulo.
Madhabahu bado zimeshikilia maisha ya watu, bado zimeshika uchumi wa watu, bado zimeshika nyumba za watu, hata hazitaki kuwaachia wawe na ibada ile ya utiisho, wawe na hofu. Kuna watu leo hii anajipangia tu, Jumapili hii nikienda, Jumapili ijayo nifanye nini? Nipumzike. Sio hali ya kawaida. Ziko madhabahu zinazokushikilia kwa sababu wewe huwezi kumpangia Mungu. Hana shida na wewe, Mungu hana tatizo na